Gilly Bonny Online TV.
Mara pap namba 9 Mayele, namba 10 Chama. Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Saido Ntibazonkiza, Sako Pepe Osmani. Hiyo Simba hiyo. Mondo anaitaka hiyo pale Mayele, hapa Mwamba Lusaka. Zile pasi za Mwamba ziende kwa Mwamba kutetema.
Sema Mayele sio mchezaji wa Yanga. Ila bosi akapambane na wenye mchezaji wao.
Yanga vipi sasa mbona tuchanganye?
Sasa pale si yupo tu, yupo kwa mkopo.
Miaka miwili mpaka 2024 mkataba unaisha kama Faisal vile.
Wakimtaka mchezaji wao anamchukua. Yanga kuna siri nzito wewe. Kwani Aziz Ki yuko wapi? Okay, Mayele mchezaji mzuri. Sisi hakuna mtu asimtaka mchezaji kama Mayele. Sisi wenyewe tukimpata kwenye timu yetu tunaona atufaa kuja kutusaidia. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya. Mimi siwezi kusema kusema Mayele hafai, hawezi kuja kucheza Simba, hapana. Anaweza kuja kucheza Simba kwa sababu ni mchezaji mzuri. Tumeona kwa misimu miwili amefanya vitu vikubwa. Msimu uliopita amepishana magoli na mwenzake akakosa kuchukua kiatu. Msimu huu ndio anaongoza kwa ufungaji. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya. Kwa hiyo akija Simba itapenda tu. Kama ni rahisi waje.
Wafuate njia. Kama alivyofuata Simba Day.
Kwani si ni kawaida yao kila kitu jamani, si wanaiga tu. Kwa hiyo vizuri.
Bana ni Aggy Simba tumepiga na historia, lakini hapa ametupa umbea kwamba watu wengi tunafahamu Mayele ni mchezaji wa Yanga, yeye ametuambia Mayele si mchezaji wa Yanga, yupo kwa mkopo. Mkopo kutoka timu gani?
Waulize Yanga. Mimi nimekwambia wewe ni mwandishi wa habari unatakiwa ufuatilie.
Yanga si wametuambia.
Mimi nimekwambia yuko kwa mkopo, unatakiwa ukafukunywe ametoka timu gani. Kazi yako hiyo.
Kwa hiyo si vita amemleta kwa mkopo.
Mimi nimekwambia hivi, kumbe unajua. Wewe nenda kaulize ni timu gani yuko pale.
Kisinda mlisema kwa mkopo na maana yake siku hiyo.
Mbona mwanangu sasa hivi Aziz Ki hatumuoni, mbona hamsemi chochote?
Si yupo Azizi. Alienda timu ya taifa.
Aziz Ki? Mbona simuoni akicheza cheza?
Hajaingia kwenye mfumo.
Bado hajaingia kwenye mfumo?
Wao walazimishi kama nyinyi mnavyotaka Chama ingie kwenye mfumo, wao wanamsikiza mwalimu.
Ila sawa, tutaona mengi lakini.
Nyinyi mnalazimisha Chama ingie kwenye mfumo, wao wanamsikiza mwalimu.
Si hatulazimishi. Yaani Chama yeye automatically tu. Yaani mwalimu yote akija Chama anaingia kwenye mfumo wa mwalimu. Yaani kama sasa hivi Chama kashaingia kwenye mfumo wa mwalimu.
Kwa lazima.
Sio kwa lazima.
Simetaka kumpiga kocha.
Si hatuwezi kumpiga kocha.
Simetembea sita.
Sisi tunamheshimu mwalimu, tunamheshimu kazi yake anayofanya na tunaheshimu professional yake. Kwa hiyo mwalimu kaja na mfumo wake, kaja na vitu vyake anavyotaka, kwa hiyo kaviweka mule, watu wame click. Ndio maana mtu kala saba. Tulianza moja moja.
Akamtoa Chama dakika 32.
Sawa.
Na mkakasirika.
Yes mwalimu, hakuna, mimi sijakasirika. Tena mimi nampongeza mwalimu kwa sababu ametuonesha kwamba yeye ni mwalimu na yeye ndo mwenye timu na anaweza kufanya chochote kuhusu timu. Na nyie hata mtapiga kelele huko anaisaidii. Yeye ndo anaijua na yeye ndo anajua nini anataka. Kwa hiyo mimi nampongeza mwalimu na kazi yake ni nzuri, na sasa hivi wote tunafurahi, kila mtu Robertinho.
Brazil, Robertinho ambaye ana kijiti hii leo kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri, ingawa tayari wameshaingia kwenye hatua robo finali. Wanachokifanya ni kukamilisha ratiba. Wenyewe wanasema kama ingekuwa kuna kanuni na ruhusu wasingesafiri, basi usingesafiri, mechi isingechezwa, kwa maana tayari walikuwa wameshakata tiketi ya kuingia kwenye hatua ya robo finali. Tusubiri tuone Simba dhidi ya Raja Casablanca, Young African dhidi ya TP Englebert Mazembe pale nchini Kongo. Tuone nani ataondoka na alama tatu, nani ataondoka na kitita kile cha milioni 5 kutoka kwa mama. Mimi naitwa Ali, hii ni Jembe Sport. Tukutane wakati mwingine, niseme asante kwa timu yako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.